Rais wetu Mama Samia Suluhu ameingia na ubunifu mkubwa sana wa tozo ambazo mwanzo wananchi waliona ni kama mzigo kwao, lakini leo hii wananchi wananufaika na vitu vingi sana vya kimaendeleo kutokana na ubunifu wa Mheshimiwa Rais wa tozo. Mfano, kwenye mtaa wangu wa Amani, wananchi wamenufaika na tozo kupitia barabara ambazo zilikuwa zipitiki kabisa, barabara kutoka Moshi Bar kuja kwa Mkolemba kuelekea Kanyigo, Mwembeni, kata ya Kivule, na kutoka Moshi Bar kwenda kwa Diwani mpaka Bomba Mbili, zilikuwa zipitiki kabisa, lakini zote zimejengwa kiwango cha moram. Na hapa sasa tunamwomba Mheshimiwa Rais aje atusaidie ule mradi wa DMDP, barabara zetu ziweze kukamilika kupata lami. Lakini kabla ya hapo tozo zimeweza kusaidia wananchi, wameona fedha zao zinafanya kazi. Lakini Mheshimiwa Rais ameweza kujenga madarasa 234 nchi nzima kwa ubunifu wake kupitia na fursa ya fedha za COVID-19. Maana ameibadilisha tatizo kuwa fursa. Fedha hizo badala ya kutumika ambavyo sivyo, akazielekeza kwenye madarasa. Mpaka sasa Kipunguni shule za msingi na sekondari tuna madarasa ya kutosha kupitia fedha hizo za COVID-19. Lakini ameenda mbali zaidi, sasa Kipunguni tumejengewa kituo cha afya. Amejenga vituo vya afya nchi nzima kupitia fedha za tozo. Mfano, kata ya Kipunguni sasa hivi tuna kituo cha kisasa kabisa cha afya ambacho kitakuwa na jengo la upasuaji pamoja na theater. Ni maajabu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tatu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya kitu kikubwa sana katika rasilimali za taifa. Mimi ni mtaalamu wa utalii, ninafanya shughuli za utalii, kusafirisha watalii, kukodisha magari, kukatisha tiketi za ndege pamoja na hoteli. Tuna hoteli ya kitalii huko Mwanza inaitwa Rahi Hoteli Mwanza, karibu na Serengeti. Mheshimiwa Rais amekuja na kampeni kabambe ya kutangaza vivutio vya utalii kupitia Royal Tour ambayo mimi nimeshuhudia imeleta hamasa kubwa sana ya watalii kuja Tanzania. Mpaka hapa ninapoongea tumepokea watalii wengi sana. Lakini pia ameitangaza nchi yetu katika ulimwengu, dunia nzima. Tanzania imeweza kufahamika zaidi na amewekeza sana katika sekta ya utalii ili kuweza kuingiza fedha za kigeni. Lakini mfano wa Royal Tour tumeshuhudia meli zinazoleta watalii kutoka China, kutoka Japani, kutoka Ulaya. Na moja ya Royal Tour ambayo mimi nilishiriki kama mtaalamu wa utalii ni Royal Tour ya kitaifa ya UVCCM kutoka Dodoma kwenda Ngorongoro mwaka jana mwezi wa 6, kwa kushirikiana na katibu wa UVCCM ndugu Kenan Kiogozi. Nilikuwa moja ya watu walioenda kufanya Royal Tour Ngorongoro. Takribani tulikuwa zaidi ya vijana 1000 wa nchi nzima ya Tanzania. Tumeona ubunifu wa Mheshimiwa Rais ameongezea kidumu wanafunzi wa vyuo vikuu, tumeona wakishangilia majuzi, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Lakini vile vile tumeona ubunifu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Anapenda haki, anapenda amani. Amefanya kitu cha maajabu ambacho kinatakiwa kuigwa na kitaacha alama Tanzania na dunia nzima kwa kufanya maliziano ya kisiasa. Sasa vyama vya siasa vimeruhusiwa kuweza kufanya siasa safi, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameonyesha mfano wa kuungana na wanawake wa umoja wa Chadema Bavicha majuzi huko Moshi. Ameshangiliwa kwa shangwe na nderemo kwa sababu ni kiongozi asiyetaka kujenga matabaka kwenye nchi. Swala ya ukatili wa kijinsia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kujali haki na utu wa binadamu, alipoingia tu aliunda Wizara maalum ya kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia ambayo ni Wizara ya Maendeleo, Jinsia na Makundi Maalum ya Walemavu chini ya waziri mchapakazi kabisa shupavu na mbunifu Mheshimiwa Dorothy Gwajima aliweza kuanzisha klabu za wazee, vijana pamoja na umoja wa kupinga ukatili wa kijinsia Tanzania, SMAUJATA. Na hapo unavyoniona mimi ni shujaa wa mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa kushirikiana na SMAUJATA, na bahati nzuri kabisa mimi nimekuwa kinara wa kupambana na ukatili wa kijinsia hadharani. Kwenye mtaa wangu wakazi, baadhi ya wakazi wanatoka maeneo ambayo yanafanya sana ukatili, kanda ya Ziwa kule Tarime, Mwanza, kwetu Usukumani kule, lakini nimeweza kuwadhibiti kwa hali ya juu sana. Baadhi yao niliwakamata na kuwafikisha vyombo vya sheria, wakaadhibiwa, wametoka magerezani, wengine wamekuwa walimu wa kuwafundisha wale wenzao ambao bado wanafanya ukatili. Hali ilikuwa ni mbaya sana, zaidi ya asilimia 97 kulikuwa na ukatili, lakini leo hii tunaongea hapa matukio ya ukatili yamepungua sana. Nadhani inaweza haisifika hata asilimia 4 wala 5. Lakini niliweza pia kutoa elimu katika jamii kwa mangariba. Walijitokeza hadharani wakaacha ukeketaji, badala yake wamekuwa walimu wa kufundisha kupinga ukeketaji. Lakini pia tulianzisha NGO inaitwa Sauti Jamii Kipunguni tangia mwaka 2014. Kwa sasa ni taasisi kubwa sana ambayo ilitembelewa na ugeni mkubwa wa mabalozi kutoka nchi 7 za Ulaya kuja kujifunza na kuona jinsi tulivyofanikiwa kudhibiti ukatili wa kijinsia. Walikuja hapa kwenye mtaa wangu, wamejionea wenyewe na wametupongeza na wameahidi kutupa ushirikiano. Lakini Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima, baada ya kusikia mimi napambana sana na ukatili wa kijinsia, aliamua kufanya ziara kwenye mtaa wangu hapa kutoka Dodoma. Alikuja akajionea, kama unavyoona cheti pale cha pongezi, shujaa wa mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia Mheshimiwa Daniel Malagashi Mpanduji, ndo mimi. Kile cheti kimetolewa na Wizara ya Maendeleo, Jinsia, Makundi Maalum kwa ajili ya mapambano yangu kupinga ukatili wa kijinsia, na nimeanzisha clubs kupitia ile Sauti Jamii Kipunguni.